Kwenye Sambaza Ufahamu Online TV, mimi naitwa Abdulrasuli Muhibu, na kubwa leo hii kwenye durusu tutakuwa tuna durusu katika muktadha wa kutazama sanaa ya maigizo hasa kwenye eneo la mapigano, na tukizungumza na ALLY Muhunzi, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kwenye gemu hii ya sanaa ya maigizo, lakini pia kwenye michezo ya ngumi kutoka hapa Lindi Manispaa. Kama ndio wako kwanza kuungana nasi, subscribe kabisa kisha tuendelee. Karibu sana, hizi ni durusu durusu. Hizi ni durusu durusu za historia. Kama hivyo nilivyokujuza kwamba tutakwenda kuzungumza na ALLY Muhunzi, na ALLY Muhunzi ni huyu hapa. Tutakwenda kumuuliza kuhusiana na sanaa ya maigizo, ameanza lini? Bana ALLY Muhunzi, mambo vipi?
Poa tu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Habari za masiku bwana?
Mimi nashukuru.
Ndio. ALLY Muhunzi, sanaa ya maigizo umeanza lini?
Sanaa maigizo nimeanza mwaka 2009.
Ndio. Sasa tukitoka hapo, yenyewe unafanya sanaa ya mapigano. Yenyewe mapigano umeanza lini? Sasa kuna sanaa mbili hapo, maigizo na sanaa ya mapigano. Hii ya mapigano yenyewe umeanza lini?
Sanaa ya mapigano ndio ya kwanza, lakini baadaye nilipoanza kuibadilisha, kuitengeneza, kuichanganya na sanaa ya maigizo, ndio sio miaka ya karibuni hapa, lakini nilianza kwenye sanaa ya mapigano, ndio baadaye nikaingia kwenye maigizo.
Naam, kitu gani hasa kilikuvutia ukaingia kwenye hii sanaa
Sanaa ya maigizo au ni ya sanaa ya mapigano?
ya mapigano?
Ni story ndefu. Kwanza tukianzia nyumbani hapa kuna jamaa mmoja anaitwa J Plus. Sasa huyu ndio alinivuta sana na nikajitahidi nikakutana naye. Kuna mengi ambayo aliniambia, nilishindwa mimi kujiunga katika kundi lake Mzimuni, lakini pia nilipata mafunzo baadhi. Sasa kitu ambacho alikuwa tayari na mimi katika kunielezea mambo mengi sana, ndio pale nikaanza na mimi kutengeneza. Lakini ukiangalia katika sinema za zamani, nikiwa namwangalia Bruce Lee, mazingira kama yale, kwa hiyo nilivyojua kwamba ni wale pia ni waigizaji, basi na mimi pale ndio nikaanza kutengeneza.
Naam, sasa tuje hapa Lindi. Wewe umejifunza maeneo gani na nani kwa maeneo gani hasa umejifunza hii sanaa?
Tukianza tu sanaa mapigano yenyewe, nilijifundisha Lindi na mwalimu anaitwa na ambaye alinizidisha mimi ni nani jina, kuna askari mmoja sasa hivi ni Mchiwala, ni askari magereza, pamoja na Shafi, nadhani jina maarufu ni Carlos. Ndio hao nilianza nao, wakawa wananifundisha, lakini pia akiwepo na Diadola, ndio ambao wao nilianza nao. Baada ya hapo nikakutana na mwalimu mwingine Faridi, na zaidi ya hapo nikakutana na walimu wengi tu nikiwa Dar es Salaam.
Naam, umefanya mazoezi kwa muda huo. Wewe mwenyewe ushafungua darasa la kufundisha michezo hiyo ambayo umesoma, umejifunza kwa walimu wengine?
Baada ya kupata mafunzo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10 ya 15, pale nikawa na nafasi kubwa ya kuwa senpai. So, sababu nilipata mkanda katika sanaa ya mapigano, mchezo wa Gujuru, nilipata mkanda wa blue. Kiwango changu mimi ni nafasi ya senpai. Kwa hiyo pale mimi ndio nikaanza kuandaa madarasa madogo madogo, lakini sikuendelea nayo na sitamani kuendelea nayo tena kwa sasa hivi.
Naam, ulivyoingia sasa kwenye sanaa ya maigizo, na umeact movie ngapi mpaka sasa hivi?
Sio nyingi sana, kwa sababu nikisema nyingi itakuwa ni nyingi, lakini ni chache tu kama 20 hivi. Lakini nyingine zilishaharibika na nyingine ambazo nilishaanza na kina Banana Zorro. Ni movie ya kwanza ambayo nimeifanya Dar es Salaam, ni inaitwa Best Friend. Kuna Girlfriend ambayo ilicheza na kina GK. Baada hapo Mapinduzi yakaendelea, ikachezwa Best Friend. Hiyo nilibahatika kucheza hiyo movie, na baada ya hapo nikaendelea na mimi mwenyewe kutengeneza movie ambazo nikiwa nyumbani na nikiwa nje ya nyumbani.
Naam, kuna mtu anakuandikia au unaandika mwenyewe?
Story naandika mwenyewe. Mwanzo nilikuwa nasoma, baada ya kujua mfumo wa story unakuaje na taratibu zote za kuandaa story, sasa hivi nafanya mimi mwenyewe. Na kikubwa kwamba simtegemee mtu. Hata somo la udirector nini na nini nimepata mafunzo pia kujifundisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu ananiongoza vizuri na naendelea sasa hivi.
Naam, kwenye mji wa Lindi natajwa kwamba unatajwa mji wa Lindi kwamba ni mji ambao una location nzuri ambazo hazijawahi kutumiwa. Wewe unatumia ushawishi gani kuwashawishi wasanii unaokutana nao kuja kushoot katika mji wa Lindi?
Kama ni wasanii wa nje na washawishi sana waje kufanya kazi huku. Ukiangalia katika music wasanii wengi wamekuja kufanya. Kuna Zuchu nadhani alikuja Kilwa, nani huyu anaitwa kama Tomboy fulani hivi, sijui nani anaitwa, naye alikuja kufanya Chemical kwao nadhani Kilwa hapo alikuja kufanya.
Chemical.
Wengi tu na ambao walikuja kufanya music huku katika video zao. Kwa hiyo mimi natamani wasanii wengi waje kuja nafasi, lakini katika upande wa movie nadhani nilibahatika mimi kutengeneza movie ambayo inaitwa Tanzania 1 Part 2. Hiyo ndio nilifanyia hapa nyumbani kuanzia Masasi, Kilwa, Ndanda, ni sehemu nyingi ambazo tumefanyia mpaka maeneo ya Kitunda tulivuka huko tukafanya.
Sasa kuna changamoto inatajwa wewe kukutana nayo ulipoenda kushuti Mozambiki, hasa tukienda pale darajani Mtambaswala. Hii unaizungumziaje changamoto hii hapa kwa wale wasanii wageni ambao wanakuja kushuti katika mikoa ya kusini?
Hii kwanza niseme jukumu lilikuwa la kwangu kwa sababu mimi nilikuwa kama ni location manager. Kwa hiyo niliforce, nililazimisha kwa sababu tayari tuko ndani ya Masasi. Kwa nini tusiende Mtambaswala tukafika upande wa pili? Tulikutana na watu wachache tu wakatueleza hao askari ukiongea nao mnafanya. Kweli tukajaribu kujisogeza mpaka kule. Askari wa Tanzania walitueleza vizuri tu, wakatuandikia kikaratasi kidogo, tukawapoza tukaenda kule. Na wale tukaongea nao tukaenda kufanya ile kazi. Tulipoingia kule tunarusha drone na mambo mengine. Sasa kumbe muda ambao ulikuwa tunafanya ile kazi ndio ulikuwa kipindi ambacho tembo wanapita. Hata askari wale wa zamu walishatuambia muwe makini kwa sababu muda wa tembo. Na kweli sisi tulishuhudia pale tembo wanapita, lakini vurugu yake tuliipata. Kwa hiyo jamaa akalazimisha kuirushusha ile drone ili tuichukue tupumzike ili tuendelee. Kwa hiyo kabla hatujafikia vile askari wa zamu wanaingia pale. Walipoingia pale kwa kweli hawakutaka maelewano na wenzao ya Mozambiki.
Kwa maana hao ni askari wa Msumbiji. Naam.
Hawa tuliowakuta ilikuwa fresh, ila wale hawakutaka maelewano kabisa pale. Tulikuwa tunatumia plastic surgery zile za bunduki, props zake zile. Kwa hiyo wale waliamini kwamba ni silaha kweli, kwa sababu tulishavaa nguo zile nini. Kwa hiyo ikawa mbishano pale, silaha moja waliivunja ili wapate kuamini na waangalie ndani iko vipi. Kwa sababu walikuwa wanasema inawezekana wameweka bosheni lakini ndani kuna, walivunja pale na wakatuambia ondokeni.
Na wakutia kwenye kalandinga la Msumbiji.
Ikufikia hatua ile kwa sababu wale walitutetea wenzao. Kwa kikubwa wao wakasema basi rudini na msithubutu tena kurudi hapa. Kwa hiyo sisi tulirudi tukaendelea na location nyingine kama Masasi, Kilwa na Kilwa vile vile nakumbuka tulikamatwa na askari wa afisa wa nini wanaita afisa usalama taifa. Kwa wale walikuwa wanatuona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu wakawa wanatufuatilia, si zile silaha ambazo tulikuwa tunazitumia wakaona sio.
Natumia ndio.
Kumbe jamaa wale walikuwa wanatufuatilia, wanatuangalia. Sasa kuanzia siku ya pili ya tatu tulikuwa na wazungu walikuwa wao wanakuja tu kutupiga picha nini nini, wanapenda, wakawa tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo askari wale wa usalama wakaona haiwezekaniki hapa. Walituvuta vuta nini ile mpaka mwisho wake tukazungumza nao tu vizuri akaisha. Lakini pale wale wazungu walihitajika waende wapi? Katika zile ofisi. Wao ndo walichukuliwa, sisi tuliendelea. Lindi nakumbuka hatukusumbuliwa sana. Tuko jengo la Pulukula, maana mule ndo tulifanya nini, tulifanya shooting pale. Kwa hiyo jengo la Pulukula kulikuwa na askari, gari zao walikuwa wameziweka pale. Kwa siku wanazifuata na siku wanakuta pale, wakapigana simu, wakatufuata wenyewe. Kwa hiyo kuna askari kama watatu wananijua mimi, walivyoniona, Munzi vipi? Basi poa. Ndio mambo yako haya. Sasa mbona hujachukua kibali? Kwa hiyo ikawa tu Wale wakutoji sana wakaondoka. Kwa hiyo sehemu ambazo tumepata changamoto ni zaidi ya kukutana na askari kulingana na ile movie tunavyoicheza ni ya kivita.
Naam, sasa kuna movie mbili, kuna Tanzania One pia kuna Expendable. Kabla hatujaingia kwenye Expendable, tumalize kwenye Tanzania One. Wewe ilivyo vibali unapataje pataje kwa maana vya kuweza kushutia? Huenda ni tatizo dogo la kiutaratibu unashindwa kufuatilia. Wewe ipoje mpaka kupata kibali cha kuweza kushuti movie?
Kwa Lindi hapa nilipata kibali, nilipata kwa afisa utamaduni ambaye maneno alinipa cha wiki. Lakini siku ambayo tumekutana na wao polisi kibali sikukibeba. Nilijielezea wakalizika kulingana na nifahamu. Kilwa alikuwa na kibali, kwa tumesumbuana hivyo hivyo pamoja na Masasi huko. Lakini pia labda nijaribu kuelezea hii Tanzania One kama Tanzania One ni movie ambayo inaendelea sehemu ya pili. Lakini nikizungumzia Expendable, nikisema kama sisi ni askari Tanzania One Expendable tumejitolea kwa ile vita. Kwa sababu namba moja ilikuwa ni mtoto wa rais alitekwa, wakajitolea askari Captain Chacha akaenda kumwokoa yule mtoto wa rais. Namba mbili ilikuwa inahusiana sana na Captain Chacha alitekwa mtoto wake, na aliyemteka ni gaidi ambaye anaitwa Don Lucky, anaitwa Don Lucky ambaye ni jina maarufu Alipepe. Yeye ndio alicheza kama gaidi mkubwa sana. Kwa hiyo alimteka mtoto wa captain ili apate vijana wake kufundishwa katika nafasi ya ugaidi na yule Captain Chacha ajiunge. Kwa hiyo sisi askari ambao tumebakia katika kikosi ndio Expendable, kwa sababu tunajitolea kujitolea mwanga kule kwa kutaka kumdhibiti yule nani Don Lucky ambaye ni Alipepe na kufanikisha kumwokoa nani Chacha. Kwa hiyo hii Expendable imebeba tu kama sisi askari ambao ni wa kujitolea mwanga katika ile kazi.
Ulikuwaje mpaka ukaingia Pulukula? Taratibu zilikuwaje? Kuna ugumu wote uliopata? Lakini pia hali ikoje?
Labda niseme sijivunii kama nyumbani, lakini tu maelezo yangu mwenyewe yalijitosheleza. Yule mkubwa wa pale ambaye sijui ni pastor sijui ndio alinipa miongozo yote, fanya, lakini hapa na hapa na hapa sihitaji muharibu. Kwa hiyo nyi wenyewe lini mtakuja? Yaani yakuwa masharti mengi sana. Niliomba wao wakanielewa tukafanya.
Mbili, ALLY Muhunzi anafanya vizuri, lakini pia ameonekana pia ameonekana na wasanii tofauti tofauti wakifanya sanaa hii kama vile Kingwendu, Seba na watu wengine kama hao ambao Muhunzi amefanya nao sanaa hii. Na Muhunzi, tuje katika mji wa Lindi, na Sambaza Ufahamu Online TV inapatikana hapa Lindi Manispaa, Lindi Tanzania, na hapo ulipo ni Sambaza Ufahamu Headquarter. Na kubwa ni kwamba Lindi ukitazama, ukizunguka katika fukwe za bahari na ukitazama katika baadhi ya maeneo na mitaa mbalimbali ya mji huu wa Lindi, yapo makundi ya vijana yanapiga ngumi kiholela. Na ngumi ambazo kimsingi naweza kusema kwa wakati mwingine ukizitazama kwa undani hazifuati sheria na misingi ya ngumi. Lakini wewe mwenyewe nishakusikia mara kadhaa ukisema kwamba watu wengi wanajiita mamasta siku hizi wa masuala ya ngumi. Tuanzie hapo, wewe unatazamaje sanaa hii ya ngumi na kuweza kuipeleka mbele kama sehemu ya mchango wako baada ya kujifunza sanaa hii ya mapigano na kuijua?
Mimi labda nizungumzie kwa machache tu kuhusu swala la mashwati sana mapigano kwa mkoa wa Lindi. Kwanza ni amani iliyotawala, ndio maana wengi wanajiamulia kuwa kufundisha wanavyojua wao. Mimi naamini popote pale walipo wanasikia hili kwamba wana uwezo mkubwa, lakini hao hao leo hii wamekuwa maadui wa chini kwangu mimi au maadui wa ndani kwangu mimi, kwamba wao wanajiona wao zaidi, lakini bado hawajakuwa zaidi, kwa sababu mimi naifahamu elimu ya mashwat. Kwa elimu ya mashwat kwa hapa kwa mkoa wa Lindi bado yani hawaielewi, ndio maana wanafundishana sana kiolela. Ila na mimi na mipango ya baadaye kufungua na niende kisheria zaidi. Japokuwa mwanzo mimi nilijifundisha hapa sio kisheria, lakini nilikuwa na misingi ya sheria, kwa sababu mashwati nini ni somo ambalo Linafundisha misingi yote ya maisha na sheria zote za kuishi katika wewe kuwa mwanamashwati au tuseme mwanashwati ya halisi, kwa sababu hao wengi wanafanya sio wanamashwati halisi. Ndio maana wanajiamulia, wanaona sawa. Na ukiangalia sasa hivi asilimia kubwa hawana elimu, kama ninavyosema, hawana elimu. Wengi wanaangalia mitandaoni kwamba nani kafanya hivi kafanya hivi, ndio vitu vile wao wanavifanya tu, hawajui. Kutoka mtu mwingine ana kitu anasema mimi nimejifunza karate, lakini ukimwangalia anacheza mchezo wa shotokan na anacheza mchezo wa wushu tofauti. Kwa hiyo hawana elimu, wanajifanyia fanyia tu. Ndio maana hata hao wanaita walimu kwamba mimi walimu nani nani, na wapa pole, hawajui elimu yapo, lakini muda wake ukifika ndo atajua mimi nataka nini kukifanya.
Naam, tuje kwenye baadhi ya vijana nao wameonekana kujivesha mikanda. Mimi nafahamu na wewe unafahamu kwamba black belt kuivaa kuna sheria za michezo ya ngumi kama de karatedo, de taekwondo ama shotokan, kwa maana ngumi za Korea, ngumi za Japani au ngumi za Wachina. Kuna taratibu za kisheria ambazo zinafuatwa ili kuveshwa mkanda, na hawa pia wanaovaa mikanda bila taratibu, wewe unawashauri vipi? Tena tuchukue nafasi hii pia kuwashauri
Waache kwanza hii tabia, na mpaka unaveshwa mkanda tayari wewe umepita elimu, umeshaingia katika vyuo halisi tayari umehakikishiwa. Mimi mpaka leo wengi hawanijui mimi nina daraja gani, lakini na blue belt, na pia tangu nimeanza sijaonekana sehemu yoyote ile kiolela na vaa ule mkanda nafanya. Nilikosea katika uchezaji wangu au katika elimu yangu ya sanaa mapigano nikiwa Dar es Salaam. Nikaonywa, na baada ya pale mimi nimeacha zile habari. Mara ya mwisho nilienda kupigana kwenye dojo moja likiwa Tandika. Nimepigana pale, wakanichangia masenpai wawili. Mmoja bahati mbaya kidogo nilimkata jino katika kupiga ngumi. Kwa hiyo ikawa kesi ile kubwa sana.
mtazamaji wa Durusu Durusu, na fikiri pia umeyapata mengi, kuyasikia mengi kutoka kwa Ally Muhunzi, msanii wa maigizo, lakini pia anayefanya vizuri kwenye sanaa ya mapigano, anayeweka vizuri ramani ya Lindi kwenye tasnia ya Bongo Movie. Bwana, tukutane wakati mwingine hapa hapa Sambaza Ufahamu Online TV kwenye Durusu Durusu.